Ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye masomo yetu. Masuala mengine yatakuja baadaye. Sijui kama hapa profesa mnaruhusu kupika. Lakini unakuta wasichana wao kazi yao, wavulana wako bize wanasoma, wao kazi yao kumpikia boyfriend. Hivi umekuja hapa kumpikia boyfriend? Kama ni mapenzi mnapendana, si mtoane out basi? Si ndio mambo yenyewe? Kwa nini uje wewe upoteze muda wako wa kupika? Mapenzi yananoga kama mtapelekana outing, bwana baby let us go where Mlimani City. Lakini wewe uko busy kwa kupika. Kama unapika, pika kwa ajili ya kupika kwako, unapenda kula chakula chako, lakini sio kwamba unapika kwa ajili ya kumpikia boyfriend. Wasichana, naomba niwasie hii, mko hapa kwa ajili ya kusoma. Of course siku moja moja kama ukitaka kumpikia, na sisi Waswahili mapishi ya pwani maisha wa. Kwa hiyo lakini isiwe basi ni kila siku, isiwe basi ndio kupika. Sijui kama mnaruhusu, maana sisi wakati tunasoma watu walikuwa wanapika. Mimi mpaka nashangaa, sasa nyinyi mnapika nini? Alafu kwani usipompikia boyfriend ndio atakuacha? Sawa, tuko hapa kwa ajili ya kusoma. Lakini pia kuna wengine, najua wote ni watu wazima, sawa, hatuwaruhusu. Na nilikuwa namwambia Esther Mmasi, mimi napenda sana kuongea na wasichana, lakini walio kwenye shule za sekondari napenda sana. Lakini hawa hapa ni wakubwa, mshakuwa na wale ninachowaambia, nawaambia jamani, watoto wangu sasa hivi msome, mkifika chuo kikuu mtakuwa huru, boyfriend nini nini. Sasa leo Esther unanileta kwenye hadhara hii ambayo na mimi nilikuwa naambia wale wasubiri mpaka wafike hapa. Lakini masuala ya mapenzi yapo, lakini lazima pia tuhakikishe tunacheza salama, si ndio? Mimi sisemi kwamba inaweza ikatokea bahati mbaya labda umepanga kubeba ujauzito, lakini kama binti mdogo unakimbilia nini? Kwa nini usifocus kwenye masomo yako? Mimi nimeona watu ambao nimesoma nao chuo kikuu, analea katoto hapo aende darasani coursework, yani unajitesa. Imetokea bahati mbaya, fine, lakini siwe ni lengo lako wewe kubeba mimba kwa sababu unampenda boyfriend, atakuacha mkimaliza masomo. Wanaume wako mjini wamejaa tele. Jambo la pili, kwa jambo la kwanza, jitambue mko hapa kwa ajili ya nini? Mko hapa kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya masomo, na tunawategemea kwamba mtafanya vizuri katika masomo yenu. Na amezungumza Mheshimiwa Esther Mmasi kwamba mkitoka hapa expectation ya kila mtu ni kwenda kuajiriwa. Ndiyo malengo ya kila mtu, angependa kuajiriwa tena kwenye ofisi au taasisi nzuri. Lakini tunajua changamoto za ajira pia zipo, hatutaki kuwadanganya. Changamoto za ajira zipo. Kwa hiyo sawa, wale ambao watapata fursa ya kuajiriwa kwa sababu wametoka na GPA nzuri, lakini lazima pia utakapokuwa umeajiriwa you have to perform. Lakini kama hujaajiriwa, lazima pia usiwe tu wewe ni mtu ambao umefunga milango, nataka kuajiriwa as a rural and urban planner au architecture sijui vile gani. Unaweza ukafanya vitu.